يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا.
Tunakutana katika kipindi kama hichi ambacho tunaelekea kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika tupo katika kumi la mwisho na hivi sasa zimebakia siku 4 ama siku 3 kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo ni mwezi 26, tunamkia 27. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuidiriki Lailatul Qadr.
Amin.
Masiku haya yamekwenda kwa haraka sana, na yale ndio ile Mwenyezi Mungu aliposema ayyama ma'dudat, masiku hayo mlioambiwa mfunge ni siku zenye kuhesabika, 1, 2, 3, mpaka tumefika 10, tumeingia 20, mpaka leo tuko 26. Kwa hakika tumuombe Mwenyezi Mungu atakabalia amali zetu zote tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wenye kupata rehema zake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kupata msamaha wake, lakini pia kumi hili la mwisho la kuachwa huru na moto, nasi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kuachwa huru na moto. Ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa yetu ya leo ni fupi, ambayo sasa tumeitana kwa ajili ya kupeana taarifa. Mara baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakabiliwa na sala ya Idi. Taarifa hii kwa umma, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawaarifu waumini na wananchi wote kuwa siku ya Alhamis tarehe 20 Aprili 2023 itakuwa ni mwezi 29 Ramadhani mwaka 1444 Hijiria. Ikiwa siku hiyo, kwa maana siku hiyo Alhamis, mwezi utaandama, siku ya Eid al-Fitr itakuwa siku ya Ijumaa tarehe 21 2023, na kama mwezi hautaandama Ijumaa tarehe 21, na kama mwezi hautaandama Ijumaa, Ijumaa itakuwa ni mwezi 30 na funga itaendelea na sikukuu itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 22 Aprili 2023. Aidha, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawaarifu waumini na wananchi wote kuwa sala ya Eid al-Fitr kitaifa kwa kutegemea kuandama kwa mwezi kwa mwaka huu inategemewa kusaliwa katika viwanja vya Maisara mnamo saa 1:15 za asubuhi kama hakutakuwa na mvua, na kama kutakuwa na mvua sala hiyo itasaliwa katika msikiti wa Jamia Zanzibari Mazizini. Kwa hivyo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi na kujumuika pamoja katika kusali sala ya Idi kitaifa. Kadhalika, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawaarifu kuwa Baraza la Idi Kitaifa limepangwa kufanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdulwakili Kikwajuni kwa wale waliopata mwaliko, na wale ambao wasiopata mwaliko wafuatilie katika vyombo vya habari, kwani baraza litakuwa mubashara kwa vyombo mbalimbali vitaweza kurusha shughuli hiyo. Na ni muhimu kuweza kufuatilia kwa sababu tunategemea siku hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndio atakuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo, na bila shaka atatoa hutuba katika siku hiyo. Bila shaka hutuba yake tuweze kufuatilia, kunaweza kukawa kuna maelekezo au miongozo au nasaha ambazo zitaweza kutufaa sisi wananchi.
Nikutakieni Ramadhani Makbuli.
Na Idi njema wa kullu amin wa antum bikhair.